إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Nakuhusieni ndugu zangu mnaofuatilia kipindi hiki juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuihusia nafsi yangu, kwani wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu wanafunzi mnaofuatilia kipindi hiki, leo hii kwa mara nyingine tumekutana kwa taufiki yake Allah mtukufu, na mada ambayo iko mbeleni mwetu ni kuhimizwa kufunga Ramadhani. Hii ndiyo mada ambayo tutazunguka nayo, kuhimizwa kufunga Ramadhani. Lakini pia mwishoni kabisa katika kumalizia, insha Allah tutaona onyo kali dhidi ya kuacha kufunga Ramadhani kwa makusudi. Onyo kali, angalizo, tahadhari kwa wenye kuacha kufunga Ramadhani kwa makusudi. Kwa hivyo mada yetu ni kuhimizwa kufunga Ramadhani kwa mujibu wa Qur'ani pamoja na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo vitabu hivi viwili ndio mwongozo wa Muislamu. Lakini kabla ya kumaliza, insha Allah tutazungumza tahadhari, onyo kali, adhabu za wale ambao hawafungi Ramadhani kwa makusudi. Ndugu yangu katika imani, alhamdulillah, Allah amefanya wepesi, tumepata wasa tena kuweza kukumbushana mawili matatu juu ya dini yetu. Tukianza na kuhimizwa kufunga Ramadhani kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kwenu nyinyi funga. Funga hapa ni funga ya Ramadhan. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini ambao wameziamini nguzo sita za iman, wamwamini Allah, malaika, vitabu, mitume, siku ya mwisho pamoja na qadari. Amewalazimisha kufunga Ramadhan. Ramadhani haijaanza katika umma huu, bali toka hata Umma zilizopita walifaradhishiwa pia kufunga Ramadhan. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza lengo hasa la kufunga Ramadhani ni kuwa wacha Mungu. Kila jambo linakuwa na lengo, si jambo la kiakhera tu, bali hata mambo ya kidunia yanakuwa na malengo. Mtu anapokula anakuwa na lengo kwamba ale ili apate nguvu, pamoja na utamu anaosikia ule wa chakula, lakini apate nguvu, apate afya. Kadhalika mtu anaposafiri anakuwa na lengo kwamba anakwenda sehemu fulani kwa ajili ya jambo fulani. Kadhalika hizi ibada pia zina malengo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza lengo la funga ni kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, aya hii yatosheleza kuwa ni himizo kubwa la kufunga Ramadhani. Pamoja na kwamba yako mahimizo mengine, lakini Muislam ambaye anaifuatilia Qur'an anapokutana na aya hii, basi tena anakuwa hana hiari ya kufunga Ramadhani, kwake inakuwa ni lazima. Ndugu zangu katika imani, ama katika kuhimizwa kufunga Ramadhani, tutaona baadhi ya nukta ambazo zinahusiana na himizo hili. Nukta ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza kufunga Ramadhani ili tuwe wacha Mungu, kama ambavyo tumeona katika aya hii ambayo tumeisoma. Himizo la pili, hawa wacha Mungu ambao wanaopata ucha Mungu huo kupitia funga ya Ramadhani, mwisho wa siku watakirimiwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume SAW alivyoeleza katika hadithi juu ya wafungaji, watakirimiwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataingia peponi kupitia mlango maalum unaoitwa Rayyan. Inshallah tutaona kwa kiasi chake. Kadhalika katika kuhimizwa kufunga Ramadhani, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametangaza ofa kwa wafungaji kusamehewa madhambi madogo madogo, madhambi madogo madogo yaliyopita mwaka uliopita. Nne, kufunga Ramadhani, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametangaza kukombolewa na moto, kuachwa huru na moto kwa wale ambao wanafunga funga ya Ramadhani. Tano ni kujibiwa dua kwa wafungaji wa funga ya Ramadhani. Sita ni kusifika na sifa ya ukweli na sifa ya ushahidi kwa mtu ambaye anafunga funga ya Ramadhani. Kwa hivyo yako mahimizo mengi, ziko faida nyingi za kufunga funga ya Ramadhani, lakini insha Allah katika muda huu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaona mahimizo sita au faida sita au mambo muhimu sita kupitia kufunga funga ya Ramadhani. Ndani yake ni kuwa wacha Mungu, kadhalika kukirimiwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusamehewa madhambi, kukombolewa na moto, kujibiwa dua, kuwa mkweli na shahidi. Baada ya kupitia nukta hizi kwa uwezo wake Allah mtukufu, tutakuja kuona kwa kiasi chake kwa ufupi juu ya onyo kali, tahadhari, adhabu dhidi ya watu wanaoacha kufunga Ramadhani kwa maksudi. Na baada ya kumaliza nukta hiyo, tutakuwa ni wenye kuhitimisha. Kwa hivyo, ndugu ambaye unafuatilia kipindi hiki, naomba tuende pamoja katika kukumbushana mambo haya muhimu yanayohusiana na ibada ya funga. Ndugu zangu katika iman, tukianza na himizo la kufunga Ramadhani, tukianza na nukta ya kwanza ni kuwa wacha Mungu, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhishiwa waliokuja kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu katika iman, ni muhimu sana kujipamba na sifa ya iman, manake ili tuweze kufaulu lazima tuwe waumini. Ibada yote haikubaliki, lazima mfanyaji awe ni muumini, kwa maana awe ni Muislamu. Kwa hivyo sifa mama katika ibada ni Uislamu. Sharti mama katika ibada ni Uislamu, iman. Tumefaradhishiwa kufunga, ndugu zangu katika iman. Funga ni ibada nzuri, ni ibada kubwa, ibada ambayo imeelezwa kwamba ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Mtume swalla sallam alipotaja kwamba nguzo za Uislamu ni tano, Uislamu umesimamishwa katika mambo matano. Uislamu umesimama katika mambo matano: shahada, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga Ramadhani, kuhiji Maka. Ramadhani ni nguzo ya nne. Ramadhani ni nguzo ya nne. Kwa hivyo ndani ya funga ya Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kuna faida kubwa ya kuupata uchamungu. Na uchamungu sio jambo dogo. Uchamungu ni jambo kubwa. Mtu akiwa nalo alhamdulillah, akafa hali ya kuwa ni mcha Mungu, basi mtu huyo atarajia kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wacha Mungu katika Qur'ani wametajwa katika majina mbalimbali. Wameitwa wacha Mungu almuttaqun, lakini pia wameitwa majina mengine ibadur rahman, waja wa arrahman, lakini pia wameitwa mu'minun, waumini, lakini wameitwa ulul albab, wenye akili, lakini wameitwa muhsinun, wenye kufanya wema, na majina mengine mengine mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaita wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, ukifuatilia Qur'an utakutana na sifa nyingi sana za wacha Mungu. Utakutana na sifa nyingi sana za wacha Mungu. Aya mbalimbali zimeeleza sifa za wacha Mungu zikitumia jina la almuttaqun. Allah anatuambia dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni kitabu Qur'ani ambacho hakina shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kataja sifa hao wacha Mungu ni waumini, wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaamini mambo ya ghaibu, lakini wanasimamisha swala tano, wanatoa zaka. Lakini pia wacha Mungu hawa hawa wametajwa kwamba ni wakweli, wametajwa kuwa wanadhibiti hasira zao, wametajwa wanasamehe, wanatekeleza ahadi na sifa nyingine nyingi nzuri nzuri. Kija kwa mfano katika Suratul Mu'minun, Allah anasema qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini. Waumini kila nani? Wacha Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kwamba alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanaswali katika swala zao kwa unyenyekevu. Na sifa nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amezieleza katika sura hii akitaja sifa za waumini, ambapo ndio wacha Mungu hao. Wacha Mungu wanahifadhi tupu zao, wanajiepusha na uzinifu na madhambi mengine mengine. Lakini pia ukija kwa mfano katika Suratul Furqan, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanatembea katika ardhi, juu ya ardhi kwa unyenyekevu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, lakini wanapozungumzishwa na watu wajinga basi wao wanasema salam, kwa maana amani, hawataki matusi matusi, hawataki magomvi magomvi na kadhalika. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ucha Mungu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kuwa ni himizo kubwa au ndio lengo kubwa la funga ya Ramadhani, ambapo ucha Mungu huu hauishii katika Ramadhani tu, bali hata katika ibada nyingine mtu anapozifanya sawa sawa, basi pia ni sababu pia kuweza kuufikia ucha Mungu. Katika swala Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inamkataza mja Na mambo maovu na machafu. Kukatazika na mambo maovu na machafu ndio ucha Mungu. Mcha Mungu ni yule ambaye anafanya mema na anaacha maovu, kama walivyotafsiri wanawazuoni. Ucha Mungu ni kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika kutekeleza maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu anaposwali anakatazika na mambo maovu na machafu. Mtu anapofunga anafikia lengo la kuumbwa katika hii dunia ambalo ni kutekeleza ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba binadamu na majini isipokuwa waniabudu. Kwa maana tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao huo ndiye ucha Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu wanafunzi wanaofuatilia kipindi hiki ambacho tunakumbushana juu ya kuhimizwa kufunga funga ya Ramadhani, na tuko katika himizo la kwanza ambapo funga ya Ramadhani ni sababu ya kumfanya mja aweze kufikia ucha Mungu. Ucha Mungu ambao baada ya kuwa mtu ameutekeleza basi atakuwa ni mwenye kukirimiwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, kimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu, lakini pia kimbilieni pepo kutoka kwa Mola wenu, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, ambayo wameandaliwa wacha Mungu, pepo ambayo wameandaliwa wacha Mungu. Innal muttaqina fi jannati wa na'im, innal muttaqina fi jannati wa uyun. Wacha Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia pepo ambayo ndani yake kuna neema nyingi kabisa, pepo ambayo ndani yake kuna chemchemu na kadhalika. Ndugu zangu, Allah akikujalia neema ya ucha Mungu, hakika utakuwa umefanikiwa mafanikio makubwa sana hapa duniani, kadhalika na kesho akhera. Na wala haihitajiki kuanza kujisifia kwamba eti mimi ni mcha Mungu. Manake ucha Mungu ni siri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye anajua siri ya mja kwamba huyu ni mcha Mungu na huyu sio mcha Mungu. Kwani Allah anatuambia fala tuzaku anfusakum, na wala msizizaki nafsi zenu, msizisifie nafsi zenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anajua nani ambaye ni mcha Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, nimesimama hapa katika nukta hii ya kwanza ya himizo la kufunga Ramadhani katika kipengele hiki cha kuwa wacha Mungu. Natumia dakika nyingi kueleza kipengele hiki kwa sababu ndiyo pointi mama, ndiyo nukta ya msingi ya kufunga Ramadhani. Maana kama mtu atafunga alafu ikawa hajafikia lengo hili ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaka, kwa kweli bado hapo itakuwa mtu huyu anapoteza muda wake, anaingia katika wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza huenda mtu akawa amefunga lakini akawa amekaa na njaa na ikawa amekaa na kiu. Ndugu zangu katika imani, ucha Mungu unataka elimu. Ucha Mungu unataka elimu. Ili mtu awe mcha Mungu lazima asome, aisome Qur'ani, tafsiri ya Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake ukisoma tafsiri ya Qur'ani utajua kwamba Allah ameamrisha nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika ameamrisha, Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika amekataza nini. Ukisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam utajua kuwa Allah subhanahu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika amekataza nini. Kwa hivyo ni juu yetu ndugu zangu wanafunzi kuweza kufuatilia tafsiri za Qur'ani, kuweza kufuatilia tafsiri za Qur'ani, kukaa darasani kufuatilia, lakini pia kusikiliza kama ni kwenye redio, kama ni kwenye simu, kama ni kwenye TV kuangalia, kama ni kusoma katika vitabu mbalimbali. Tafsiri ziko za lugha mbalimbali, za Kiswahili, za Kiingereza, za Kiarabu. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo Allah amekujalia fuatilia, maana yake Qur'ani Allah amesifia kuwa ni mwongozo kwa wacha Mungu. Kwa hivyo ili uweze kuongozeka, kuweza kuwa mcha Mungu, ni lazima uweze kufuatilia ujumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuelekeza katika Qur'ani, lakini lazima ufuatilie hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, taraktum fikum amraini, nimewaachia nyinyi mambo mawili, lan tadhillu abada intamassaktum bihima lan tadhillu abada, mkishikamana na hayo mambo mawili kamwe hamtopotea. Kitabullahi wa sunnati nabiyihi, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ucha Mungu unataka elimu, ibada zinataka elimu. Usije ukajisifia tu kwamba mimi ni mcha Mungu, usije kawa unafunga lakini ucha Mungu wenyewe haufikii. Kuna watu wanaingia Ramadhani kwa vunja jungu, na kuna watu ile siku ya Idi tu huwa wanaingia wanarudi katika maasi. Mtu huyu kwa kweli ni ishara tosha kuonyesha kwamba bado hajafikia ucha Mungu. Manake haiwezekani kwamba mtu ambaye ni mcha Mungu akaingia Ramadhani aliyakuwa anafanya madhambi kweli kweli, kama ni pombe atakunywa, kama ni uzinifu atazini sana, na madhambi mengine mengine, alafu huyo huyo anaimaliza Ramadhani ile siku ya Idi tu anarudi katika maovu mbalimbali, katika pombe, katika uzinzi na kadhalika. Huyu bado itakuwa hajapata athari za uchamungu, kwa sababu uchamungu si ndani ya Ramadhani tu, bali uchamungu unaendelea, inatakiwa uendelee siku zote, hata nje ya Ramadhani uchamungu inatakiwa ufanyike. Ndugu yangu mwanafunzi unayefuatilia kipindi hiki cha himizo la kufunga Ramadhani, tayari tumeshaona nukta ya kwanza katika himizo la kufunga Ramadhani. Tumehimizwa tufunge Ramadhani ili tuweze kuwa wacha Mungu. Twende katika himizo la pili. Tumehimizwa Ramadhani ili tuweze kukirimiwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili linathibitika katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Imam Bukhari, Allah amrehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fil jannati baban, hakika ya peponi kuna mlango, yuqalu lahu Rayyan, mlango ambao unaitwa Rayyan, yadkhulu minhu aswaimun yawm alqiyama, mlango huo wanaingia kupitia mlango huo wafungaji siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hatoingia yoyote katika pepo kupitia mlango huo kinyume na wafungaji. Yuqalu, itasemwa, aina swaimun, wako wapi wafungaji? Fayaqumun, watasimama wafungaji. La yadkhulu minhu ahadun ghairihim, la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, hatoingia yoyote peponi isipokuwa kinyume na wafungaji kupitia mlango huo. Mlango huo wataingia wafungaji tu. Fa idha dakhalu ughliqa, na wakishaingia peponi basi huo mlango utafungwa. Falam yadkhulu minhu ahadun, wala hatoingia yeyote peponi kupitia mlango huo isipokuwa wafungaji. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwao. Kwa hivyo kuna mlango maalum ambao wameandaliwa wafungaji unaitwa Rayyan. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jitahidi funga uweze kuifunga kwa usahihi, fikia ucha Mungu, na mwisho wa siku kwa uwezo wa Allah basi unakirimiwa pepo kupitia mlango maalumu ambao wanaingia peponi wafungaji kupitia mlango huo maalum. Ndugu zangu katika imani, pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifia kila aina ya neema nzuri, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifia kila neema ya uzuri, na zaidi neema ambayo watu watafaidika nayo ni kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale ambao wamefanya wema basi watalipwa wema, tena watalipwa ziada. Na hii ziada Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitafsiri kuwa ni kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Qiyama Allah anasema, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso zao zitakuwa zinameremeta wakimwangalia Mola wao mlezi. Tuombe Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Kwa hivyo pepo, ndugu yangu katika imani, sio swala la kupuuzia puuzia, manake ukifunga kwa usahihi ukajipamba na ucha Mungu, tarajia kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo imesifika na kila ya uzuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukatia mzizi wa fitna katika kujiuliza hii pepo ikoje. Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, a'adtu al-ibadi, nimeandaa kwa waja wangu as-salihina, waja wangu wema, ma la ainu ra'at, pepo ambayo jicho halijapatapo kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijapatapo kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, lakini pia wala moyo haujapatapo kuhisi moyo wa mtu.
Hadithi muttafaqun alayhi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, pepo ni habari nyingine. Starehe utakavyostarehe katika hii dunia, lakini hakuna hata kidogo starehe ambayo itaweza kufikia starehe ya peponi. Neemeka utakavyoneemeka, lakini hakuna hata kidogo neema ambayo itaweza kufikia neema ya peponi. Katika hadithi imekuja katika watu ambao wameneemeka sana hapa duniani na wakawa wameingizwa motoni. Mtu ambaye ameneemeka sana akawa ameingizwa motoni, siku ya Kiyama ataulizwa, hivi wewe ushawahi, au akiwa motoni ataulizwa, wewe ushawahi kuneemeka? Kwa tabu ambazo wanazipata motoni, basi hatokumbuka neema hizo, bali atajibu kuwa hapana. Lakini pia imekuja kinyume chake, mtu ambaye ameishi maisha ya shida sana hapa duniani alafu ikawa ameingizwa peponi, basi atakuja kuulizwa kwamba wewe ushawahi kupata shida. Kila akikumbuka kwamba kwa neema zile ambazo anazipata kule peponi, hatoikumbuka hiyo shida. Ndugu zangu katika imani, kwa hivyo tujitahidi tuweze kufunga kwa usahihi ili tuweze kufikia ucha Mungu na mwisho wa siku tuweze kukirimiwa pepo. Ukishasikia habari ya pepo sio jambo la kuleta mchezo, bali atakiwa ufanye hima kuweza kuitafuta. Masahaba wenzetu walifanya hima. Ndugu zangu katika imani, twende himizo la tatu, kusamehewa madhambi. Himizo la tatu ni kusamehewa madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man swama ramadhana imanan wa ihtisaba, mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa madhambi yake yaliyopita. Mtu ambaye anafunga Ramadhani kwa iman, kwa maana anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nguzo sita na anaziamini, hafungi kwa kuona kwamba ni mateso, anafunga akitaraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona. Na ndiyo maana katika hadithi Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika hadithi al-Qudusi kwamba matendo yote kamwachia binadamu ya binadamu, lakini funga ni ya kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah ndio ambaye anailipa hiyo funga, kwa sababu mtu anaweza akajificha sehemu akala na watu wasijue, lakini kwa sababu tuamini kwamba Allah anatuona, kwa hiyo hapo tena inakuwa hatuna ujanja. Kwa hiyo maana mtu anafunga akiamini kwamba Allah anamuona, akiamini kwamba Allah anamlipa thawabu kwa kufunga, basi mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake madogo madogo. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo ni muhimu katika ibada, lazima tuwe na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia lazima tumpende Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tuwe na matarajio ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo matatu tukiwa nayo, ambayo yanaitwa rakaizul ubudiyya, mtu akiwa nayo katika moyo wake, katika nafsi yake, basi itakuwa rahisi sana kuzitekeleza hizi ibada kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama mtu hizi rakaizul ubudiyya hana hofu na Allah, hampendi Allah, hatarajii kukutana na Allah, basi mtu huyu kutekeleza ibada za Allah, kutekeleza ibada ya funga kwa imani na kutarajia malipo kidogo panakuwa ni pagumu. Mwingine anafunga kana kwamba anaona ni mateso, na wengi wanajua kwamba funga ni kukaa na njaa na kukaa na kiu. Mwisho wa siku watu watatumia muda vibaya kwenye karata, kwenye matv na kadhalika. Mwisho wa siku maskini mtu anakuwa hajafunga kwa imani na kutarajia malipo, mtu kakaa na njaa bure, kakaa na kiu bure, na zile thawabu ambazo zinakusudiwa pengine asizipate. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salawatul khamsu, swala tano, baina ya swala tano, wal jum'atu ila aljum'ati, na baina ya Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na baina ya Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratu lima bainahunna, kuna kusamehewa baina ya ibada hizi, idha jitunibatil kabairu, lakini kwa sharti pale ambapo mtu anakuwa anajiepusha na madhambi makubwa. Ukidumu na swala tano, kwa wanaume kuswali jamaa lazima, Ijumaa mpaka Ijumaa wanaume kuhudhuria Ijumaa ni lazima, Ramadhani mpaka Ramadhani Waislamu wote watakiwa wafunge, wale ambao wana sifa za kufunga. Basi mashallah, baina ya vipindi ambavyo vimepita, swala iliyopita na swala inayokuja, Ijumaa iliyopita na Ijumaa hiyo ambao unaswali, swala iliyopita na swala hiyo ambao unaiswali, Ramadhani iliyopita na Ramadhani ambao unafunga, basi tarajia kusamehewa madhambi madogo madogo, lakini kwa sharti ujiepushe na madhambi makubwa. Na madhambi makubwa ni yale ambayo yametangaziwa adhabu, yametangaziwa adhabu katika Qur'ani au katika hadithi, au madhambi hayo Ndani yake kuna hadi, kwa maana mtu anaadhibiwa hapa hapa duniani kama vile wizi, pombe, uzinifu. Lakini pia kuna madhambi yametangaziwa laana, hayo yanahesabika kuwa ni madhambi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mimbar alisema amin, amin, amin mara tatu. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikoni na amin hizo? Ukiwa unapanda katika mimbar umeitikia amin, ukapanda tena ngazi ya pili amin, ngazi ya tatu amin. Akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyoyaeleza, akasema kwamba amenijia Jibrili na akaniambia kwamba yule ambaye ataingia mwezi wa Ramadhani, Ramadhani itamkuta au yeye kaikuta Ramadhani, alafu Ramadhani mpaka inakwisha ikawa hajasamehewa madhambi yake, basi mtu huyo amepata hasara na anakuwa ni mtu wa motoni. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin. Kwa hivyo ndugu yangu ambaye unafuatilia kipindi hiki, hakika usipoteze fursa ya Ramadhan, usipoteze fursa ya Ramadhan. Hakikisha unafunga kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala ni muhimu sana. Hakuna ambaye hahitaji msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ambaye hahitaji pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tunapenda kuneemeka, sote tunapenda kuneemeka. Kwa hivyo alhamdulillah, mpaka sasa katika kuhimizwa kufunga Ramadhani tushaona kwamba katika kufunga Ramadhani tumehimizwa ili tuweze kuwa wacha Mungu, lakini pia tumehimizwa kufunga Ramadhani ili tukirimiwe pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tumehimizwa kufunga Ramadhani ili tuweze kusamehewa madhambi. Alhamdulillah. Endelea. Tukiendelea na himizo la nne na la tano. Himizo la nne ni kukombolewa na moto. Mtu ambaye anafunga Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza kwamba mtu huyo anakuwa huru na moto. Allah subhanahu wa ta'ala anamnusuru na moto wake. Katika hadithi ambayo imepokea Imam Ahmad, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqaa minan nar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika kila siku mchana na usiku anakuwa na watu anawakomboa na moto, kwa maana anawaondosha na anaondoshea adhabu za moto. Fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaridhika kuingia katika moto Allah subhanahu wa ta'ala, kwani moto hakika hakuna ambaye anaweza kuvumilia moto wa duniani tu hatuwezi kuvumilia moto ambao unatokana na mkaa, unatokana na gesi, unatokana na mafuta ya taa, hatuwezi kuvumilia. Vipi moto ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema waquduha an-nasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kwa hivyo huu ni mkali zaidi, hatuwezi kuvumilia zaidi. Kwa hivyo watu wauogope huu moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wachukue tahadhari kwa kufunga kwa usahihi kabisa, kwa kufunga kwa usahihi kabisa, ili wasije wakaingizwa katika moto ambao kwa kweli yani hakuna msalie mtume kama wanavyosema Waswahili. Na kuna watu watakaa motoni milele, washirikina, makafiri. Kwa hivyo watu wachukue tahadhari na madhambi hayo, lakini pia hata madhambi mengine ambayo watu wataingizwa motoni lakini watakuja kutolewa, bado pia watu wachukue tahadhari, kwa sababu kukaa motoni siku moja ni kama vile miaka 1000 hii ya duniani. Kwa hivyo si muda mchache, ni muda mwingi ambao hauvumiliki. Na moto umetajwa kwa ubaya katika Qur'ani. Aya mbalimbali zimeeleza vibaya moto. Chakula cha watu wa motoni ni miba, kinywaji chao ni usaha na maji ya moto. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Hata duniani hapa haviwezi kulika, hata duniani hapa haviwezi kulika. Mtu hata awe na njaa vipi, njaa ya kufa, useme umpe miba ale au umpe usaha au umpe maji ya moto kwamba mtu ana kiu anywe, kwa kweli hapo haiwezekani, ni pagumu. Sasa vipi motoni huko? Kwa maana mtu anapata mateso ya milele na milele. Kwa hivyo funga kwa usahihi, hakikisha hukumu mbalimbali zinatolewa darsa, zimetolewa darsa kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo anatakiwa mfungaji kabla ya kuingia kwenye funga au yamefanya, lakini pia akiwa ndani ya funga yafanye, na darsa mbalimbali zinaendelea kutolewa. Kwa hivyo fuatilia vizuri kabisa na tekeleza. Masahaba walifuatilia na walitekeleza, na mwisho wa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatangazia msamaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatangazia kuwaridhia. Yote hii ni kwa sababu walisimama kidete katika kutekeleza ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo ibada hii ya funga ya Ramadhani. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tusiipuuzie Ramadhani tukaona kwamba ni jambo la mchezo mchezo. Kwa hivyo kila siku katika mwezi wa Ramadhani kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatangazia kuwaacha huru na moto. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwao. Na tukija katika himizo la tano ni kujibiwa dua. Himizo la tano ni kujibiwa dua. Mfungaji anajibiwa dua. Katika hii hadithi ambayo tumeisoma, inna lillahi fi kulli yawmin wa laylatin utaqa'u minan nar fi shahri Ramadhan. Lakini hadithi inaendelea, wa inna likulli muslimin da'wa yad'u biha fayustajaba lahu. Kwa maana kila Muislamu ana dua ambayo anaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo dua inajibiwa. Kwa maana dua katika mwezi wa Ramadhani ni makbul, wala haina shaka. Ndugu zangu katika imani, basi tumia fursa ukiwa katika mwezi wa Ramadhani kuweza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala shida zako mbali mbali, kwani hakuna mtu ambaye hana shida, ikiwemo kumwomba Allah kunusuru na moto na kumwomba Allah pepo ya Firdausi ya juu. Na usidharau ndugu yangu katika imani, ukisikia hadithi kama hizi, habari ya moto, habari ya dua, ukaona kana kwamba ni vitu vya kawaida kawaida. Kwa hivyo usidharau. Tukienda nukta ya sita na ya mwisho, nukta ya sita na ya mwisho katika himizo la kufunga mwezi wa Ramadhan, mtu huyu ambaye anafunga Ramadhani anakuwa ni mkweli, lakini pia anakuwa ni shahidi kama alivyomsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja katika masahaba. Imekuja katika hadithi, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, araaita in shahidtu an la ilaha illa Allah, unaonaje kwamba mimi nikishuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mtukufu, wa annaka rasulullah, na hakika wewe ni mtume wa Allah, wa sallaitu as-salawati al-khamsa, na nikawa nimeswali swala tano, wa adaitu zaka, na nikawa nimetoa zaka, wa sumtu ramadhana, na nikafunga Ramadhan, wa qumtuhu, na nikawa nimesimama usiku kuswali. Famimman ana, na mimi nitakuwa nani? Nitakuwa ni katika nani? Qala mina siddiqina washuhada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakika wewe utakuwa ni katika wakweli na ni katika mashahidi. Allahu akbar. Ndugu yangu mwanafunzi unayefuatilia mada hii ya himizo la kufunga Ramadhani, hakika wenzetu maswahaba walikuwa wakisikia fadhila kama hizi, fursa kama hizi, yani wako ambao walitamani Ramadhani iwe mwaka mzima, kwa maana mtu afunge tu siku zote, afunge tu. Na ndio maana wako maswahaba walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba kwamba wao wanataka wafunge kila siku. Mwisho wa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, basi funga siku moja, fungua siku moja. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Ramadhani sio mateso, Ramadhani sio tabu, Ramadhani sio mzigo, Ramadhani sio adhabu, bali Ramadhani ni neema. Ramadhani ni neema, Ramadhani ni fursa. Kwa hiyo watu wasiichezee fursa. Kwa hivyo huyu sahaba katoka huko alipotoka, kaja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamuuliza juu ya shahada, kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake. Nguzo ya kwanza ya Uislamu hiyo. Natakiwa Muislamu ufahamu shahada, ufahamu masharti ya la ilaha illa Allah, masharti ya anna Muhammada Rasulullah, ufahamu vitenguzi vya Uislamu, vitenguzi vya shahada mbili, Ili uweze kuchukua tahadhari. Na haya utayapata katika durusu tauhidi wal aqida, katika darsa za tauhidi pamoja na itikadi. Kwa hivyo ni muhimu ndugu yangu katika imani, usipuuzie. Lakini pia huyu sahaba akazungumza juu ya kusimamisha swala tano, na Allah anatuambia waqimu swala, nasimamisheni swala. Swala ukirejea katika vipindi mbalimbali ambavyo vimeshapita na vipindi vingine vingi ambavyo vimeshafundishwa, vimeeleza sana umuhimu wa swala. Kwa hiyo watu wazingatie, usipuuzie swala, lazima kusimamisha swala tano. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na kutoa zaka, zaka ambayo anatakiwa atoe tajiri mwenye mali kumpa masikini ambaye hana kitu, masikini, fakiri, na watu wengine ambao wametajwa katika suratu Tauba. Wametajwa watu aina 8 ambao wanatakiwa wapewe zaka. Na katika kutoa zaka, ndugu zangu katika imani, naihimiza watoaji wa zaka wapeni mafakiri, lakini kama kuna watu ambao wengine wanajishughulisha na kuisoma dini ambao ni mafakiri, wanafunzi wanaisoma dini mafakiri, mashehe, maduati ambao ni mafakiri wanafundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapeni kipaumbele, kwa sababu watu hawa wamejitoa muhanga, wamejitoa muhanga katika kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kuifundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pengine muda unakuwa unawabana sana katika kujishughulisha na mihangaiko ya dunia. Wakati watu wengine wanahangaika na dunia, wao pengine wako madarasa wanafundisha, wako pengine darasani wanasoma na kadhalika. Kwa hiyo kama watapewa kipaumbele, basi nao watazidi kuhamasika kufanya da'wa, watazidi kuhamasika kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanatamani waisome hii dini, lakini ufukara ndio imekuwa ni chachu, wanashindwa kwenda darasani, kwenda kusoma, pengine kuna ada natakiwa walipe, lakini wanashindwa na kadhalika. Kuna watu wanashindwa kuifundisha hii dini, bali inabidi wapite katika mihangaiko mbalimbali ya kidunia, kwa sababu familia zinahitajika kula, familia zinahitaji matibabu, zinahitaji ada na kadhalika. Kwa hiyo wapeni kipaumbele watu ambao wanajishughulisha na kuifundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu ambao wanajishughulisha katika kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zaka. Na wengine pia wapewe kipaumbele, lakini kipaumbele zaidi wapewe watu hawa, kwa sababu watu hawa ni watu bora sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, endapo kama wanaisoma na kuifundisha dini kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ambayo sahaba huyu kaenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ikiwa atashuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Muhammad ni mtume wa Allah, na akasimamisha swala tano na kuhusia kusimamisha swala tano, ewe Muislamu usiache. Lakini pia akatoa zaka na akasema na akafunga Ramadhani, ambayo ndio point ya msingi hiyo. Akafunga Ramadhani na akasimama katika Ramadhani akaswali swala za usiku katika Ramadhani, tarawih akaswali. Je, yeye atakuwa ni katika nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwamba atakuwa ni katika wakweli na katika mashahidi. Kwa maana alibratu biumumi al-lafdhi, kinachozingatiwa ni jumla ya lafudhi, la bi khususi sababu, na wala sio ya umaalumu wa sababu. Sahaba huyu kaambiwa kwamba yeye atakuwa ni katika wakweli na mashahidi, kwa maana wanaingia hapa hata watu wengine ambao sio huyu, watu ambao wakawa wameshuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake, na wakasimamisha swala tano na wakatoa zaka na wakafunga Ramadhani kwa usahihi na wakasimama usiku kuswali, basi watakuwa ni katika wakweli na ni katika mashahidi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifia wakweli na mashahidi akisema katika Suratu Nisai aya ya 69, waman yutii llaha war rasul, na mwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, basi hao ambao wanamtii Allah pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam watakuwa pamoja na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha, minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin, katika mitume na wakweli na mashahidi na watu wema. Kwa hiyo wakweli na mashahidi wamewekwa katika daraja ya pepo ya mitume. Kwa hivyo sio neema ndogo hakika, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo funga kwa kuzingatia vigezo na masharti, kwa maana funga kama vile ambavyo ameelekeza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Usifunge ili mradi kufunga tu, ukawa unakaa na njaa, ukawa unakaa na kiu, mwisho wa siku ikawa umepoteza muda wako. Kwa hiyo hatuwezi kukuambia kwamba acha usifunge kula, hapana. Takwambia kwamba jitahidi ule, usile, usinywe, usijimai, hakikisha kwamba unatekeleza yale ambayo yanatakikana kwa mfungaji kabla hajaingia katika funga na akiwa ndani ya funga, ili mwisho wa siku na wewe uweze kuwa ni miongoni mwa wakweli pamoja na mashahidi. Ndugu yangu unaifuatilia kipindi hiki, tuko katika kuhimizwa kufunga Ramadhani. Tayari tushaona kwamba katika kuhimizwa kufunga Ramadhani ndani yake tunaopata uchamungu, lakini pia ndani yake kuna kurehemewa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kusamehewa madhambi, kukombolewa na moto, kujibiwa dua na kuwa mkweli na shahidi. Baada ya kumaliza nukta hizi, tuone onyo kali dhidi ya wale ambao wanaacha kufunga Ramadhani kwa makusudi. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Kama tulivyoeleza kwamba kufunga Ramadhani ni amri na wala sio hiari. Allah ametuamrisha tufunge, na amri ikitoka kwa Allah ni lazima itekelezwe, wala Allah subhanahu wa ta'ala atuombi wala atuhiarishi kutekeleza faradhi zake. Sasa wale ambao hawafungi Ramadhani kwa makusudi, kuna wengine wanaona kwamba wakifunga wanateseka, njaa inawatesa na wala hawana vidonda vya tumbo, ni njaa tu, kuhisi njaa tu basi, kwamba wao hawataki yani kuhisi njaa, wanaona tabu. Ndugu yangu katika imani, pepo ilivyo imeumbwa kwa mambo ambayo yanakerakera, kama alivyoeleza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Pepo imezungukwa na mambo ambayo yanamkera binadamu. Kwa hiyo kufunga kwa yule ambaye imani yake ni ndogo ataona kwamba ni kero, lakini kero hii kwa hakika ndani yake kuna furaha na faraja. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, wewe ambaye unaacha kufunga kwa makusudi eti kwa sababu ya kuona kwamba njaa, au mwingine analeta ujeuri kwamba wanafunga watu ambao ni masikini. Kuna watu wanapata kuzungumza kabisa kwamba yeye kwamba pesa anayo, kwa nini kwamba afunge? Kwa hivyo kiburi cha namna hiyo, mwisho wa siku mtu kama huyo anakuja kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi sahaba anasema, Abu Umama anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, baina ana naimun, mimi nikiwa nimelala, idh atani rajulani, walinijia watu wawili, fa akhadha bidhab'ayya, wakawa wamenichukua mikono yangu, faataya fi jabalan wa'ra, akawa wamenichukua watu hao, tukawa tumeenda, wakawa wameenda watu hao katika mlima ambao ulikuwa na mwinuko mkali sana. Faqala li, wakawa wameniambia mimi, is'adu, panda katika mlima. Faqultu, nikasema, inni la utiquhu, mimi siwezi kupandisha mlima. Faqala, wakasema hawa watu wawili, inna sanusahiluhu laka, hakika sisi tutakufanyia jambo hili kuwa ni jepesi kwako. Fasaidtu, nikawa nimepanda katika mlima, hata idha kuntu fi sawai, mpaka nikawa niko kileleni mwa mlima. Fi sawai ljabali, nikawa katika kilele cha mlima. Idha bi aswatin shadidatin, lakini cha kusikitisha nikawa nimesikia sauti kali sana. Qultu, nikasema, ma hadhihi alaswatu, hizi sauti ni za kina nani? Qalu, wakasema, hadha huwa ahli nar, wakasema hao watu wawili hao ambao walimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ameona katika ndoto ni kelele za watu wa motoni. Thumma ntuliqa bi, kisha wakawa wameniondosha hapo kunipeleka sehemu nyingine. Fa idha ana biqaumin muallaqina biaraqibihim, nikawa nimefika sehemu ambayo kuna watu wametundikwa kwa visigino vyao. Mushaqqaqatin ashdaquhum, mifupa yao ya taya ikiwa imevunjwa. Tasilu ashdaquhum daman, hali ya kuwa damu inachuruzika katika mifupa yao ya taya. Qala, akasema Mtume swalla salam akasema kuwauliza hao mabwana wawili, qultu man haulai, ni kina nani hawa ambao wanaadhibiwa adhabu kali namna hii? Qala haulai alladhina yuftiruna qabla tahillati sawmihim, Wakasema hao watu hawa ni wale ambao wanafuturu, wanakula kabla ya kuhalalishwa funga yao, kwa maana kabla ya muda wa kufuturu wao wanakula. Na mwingine kwamba anakuwa hajafunga kabisa, kwamba ameamka na nia, hajaamka na nia ya kufunga, pasipokuwa hana udhuru wowote, ni mzima wa afya, si msafiri, hayuko katika ada yake kama ni mwanamama, lakini kaamua tu kwa sababu ya ujeuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye ameona kwamba asifunge. Kwa hiyo adhabu ni kali hakika. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameona katika ndoto, na ndoto za mitume ni wahyi, kwa maana watu ambao hawafungi kwa makusudi, adhabu ambazo wanaadhibiwa ni kali sana. Pengine mwingine labda hakuwa na elimu ya hili. Kwa hivyo ukishaipata elimu basi usipuuzie, ndugu yangu katika imani, usipuuzie juu ya kwa kufunga funga ya Ramadhani. Ni bora mtu afunge Ramadhani yote, lakini asifunge sunna hata moja kama ni mvivu wa kufunga, kuliko mwingine anaweza akajifanya yeye ni mcha Mungu akawa anafunga baadhi ya sunna, alafu Ramadhani pengine asifunge yote pasipokuwa na dharura. Huyu bado itakuwa hajajua ibada yatakiwa zifanywe vipi. Anayefunga Ramadhani kisha akafunga na sunna, alhamdulillah, huyu ni bora sana. Lakini kwamba mwingine anafunga funga sunna alafu Ramadhani anaachiachia magepo, huyu hamna kitu. Kuacha Ramadhani moja tu na mtu ikawa funga za sunna zote anazifunga, pengine kwa mwaka labda ukihesabu labda zafika siku 100, huyo bado hana kitu. Sawa sawa na mtu ambaye anaswali sana usiku, anaswali sana sunna, alafu baadhi ya swala za faradhi zinampita, huyo bado hamna kitu. Mjanja ni yule ambaye anaswali sana za faradhi kisha anaswali za sunna, lakini anayefuatia ni bora yule ambaye anaswali sala za faradhi alafu sunna pengine asiswali. Kwa hiyo faradhi kwanza inatangulizwa. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, adhabu hii ni kali ambayo hakuna ambaye anaweza kuivumilia, hakuna ambaye anaweza kuivumilia. Kwa hiyo ujanja hapa kuweza kuikwepa ni kutopuuzia ibada hii ya kufunga, kutopuuzia ibada hii ya kufunga. Lakini pia imekuja katika hadithi, lakini ingawa hadithi ni dhaifu, tutaisoma. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man aftara yawman min Ramadhan mutaamida, yule ambaye atafungua kwa makusudi siku katika mwezi wa Ramadhani, la yujiziuhu siyamu dahri wa in swamahu, kwa maana mtu huyo hatoweza kuilipia funga hiyo hata kama atafunga mwaka mzima, hawezi akailipa hiyo siku. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hadithi ni dhaifu, lakini katika maana takiwa watu tuogope sana, takiwa watu tuogope sana kuacha kufunga kwa makusudi, kuacha kufunga kwa makusudi. Hii ni kujibebesha matatizo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo ambayo hatuwezi kuyavumilia. Na ikatokea pengine labda mtu shaitani amemchezea, sasa ndo akawa amefungulia. Wako wanawazuoni ambao wanasema huyo mtu wala asiilipe hiyo siku, bali akithirishe tu kufanya toba. Lakini wengine wakasema basi ailipe na pia atubie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ihtiyati ni kujitoa katika shaka, bora kuilipia hii siku, lakini kubwa ni kukithirisha kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani binadamu wote tunakosea. Kullu bani adam khatwaun, kila binadamu anakosea, wa khairu khatwaina atawabun, lakini mkoseaji aliyekuwa bora ni yule ambaye anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa kwa ufupi tumeona juu ya onyo kali kwa wale ambao wanaacha kufunga kwa makusudi. Kwa hiyo watu ambao wana tabia hizo ni tabia ambayo ni mbaya, ni tabia ambayo ya kujiweka pabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu wachukue tahadhari. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaelekea mwisho mwisho, tukumbuke kwamba Ramadhani ni neema. Ramadhani ni neema ndugu zangu katika imani, na wala sio adhabu wala sio mateso wala sio tabu kama tulivyoelezea. Ndugu zangu katika imani, tumefunga Ramadhani nyingi mpaka sasa kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Kwa hiyo kubwa ni kuomba Allah atukubalie, lakini kuna Ramadhani nyingi zinakuja. Allah subhanahu wa ta'ala ndo ambaye anajua nani kati ya mimi na wewe ambaye ataweza kuzifikia Ramadhani hizo. Pengine hata Ramadhani ya mwaka huu tusiweze kuifikia. Kwa hivyo kubwa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutufikisha Ramadhani na aweze kutufaulisha. Ndugu zangu katika imani, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na masahaba wawili ambao walikuwa ni marafiki. Kulikuwa na masahaba wawili ambao walikuwa ni marafiki. Mmoja akawa amefariki kabla ya mwenzake. Mmoja akawa amefariki kabla ya mwenzake, kisha baada ya mwaka takriban au miaka au siku kadhaa mwingine akawa amefariki. Kwa hiyo wale marafiki wote wakawa wamefariki.
Katika masahaba ambao walikuwa hai, aliota katika ndoto yule ambaye amechelewa kufariki ndio ametangulia kuingia peponi, ndio ametangulia kuingia peponi. Hii ndoto ikawa imemshughulisha sana, akawa amemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumuuliza tafsiri ya ile ndoto, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemtafsiria kwamba huyu ambaye amechelewa kufariki yeye amefanya kheri nyingi kwa kipindi kile ambacho alibakia hapa duniani. Miongoni mwa kheri ambazo alizifanya, alifunga Ramadhani zilizofuatia, hali ya kuwa mwenzake tayari alikuwa shafariki na kalamu manake ilikuwa ishasimama. Maana mtu akishakufa tena hapo hakuna kuandikiwa mema wala maovu, bali hapo ni kulipwa yale ambayo ameyafanya. Lakini mtu akiwa hai manake bado anaendelea kuandikiwa mema na maovu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kitendo cha kuwa hai, Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu pumzi, ametukirimu afya, basi tutumie mtaji huu, tutumie rasilimali hii kuweza kukithirisha kufunga funga ya Ramadhani, lakini pia isiishie Ramadhani, bali hata funga za sunna, lakini pia tufanye ibada kwa wingi. Mwisho wa siku tusiwe ni katika watu ambao wamepata hasara. Innal insana lafi khusr, hakika binadamu yupo hasarani. Ila alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wameamini na kufanya matendo mema. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, wakawa wamehusiana katika haki, lakini pia wakawa wamehusiana kusubiri. Kwa hivyo ndugu yangu, alhamdulillah, muda wetu huu leo tumefaidika na himizo la kufunga funga ya Ramadhani, funga ambayo alhamdulillah ni neema katika umma huu, lakini pia wenzetu pia nao walifaradhishiwa, na tumeona kwamba mtu akifunga kisawasawa basi anaweza kufikia neema ya uchamungu, uchamungu ambao ndiyo siri ya mafanikio hapa duniani na kesho akhira. Lakini pia ndani yake katika kuifunga Ramadhani kuna kusamehewa madhambi, lakini kuna kukirimiwa pepo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuna kukombolewa na moto, kuna kujibiwa dua na kuwa wakweli na mashahidi. Lakini pia tukumbuke Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amesema asaumu junna, funga ni ngao. Haijalishi ni funga ya Ramadhani au funga ya sunna. Kwa maana mtu anapokuwa anafunga basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkinga mtu huyo na madhambi mbalimbali, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkinga na adhabu zake za moto. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohusia vijana waoe, yule ambaye ana uwezo wa kuoa, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa yule ambaye hana uwezo wa kuoa basi akithirishe kufunga, kwani funga ni ngao, kwa maana funga inamwepusha mtu na mambo machafu, lakini funga pia inamwepusha mtu na madhambi. Kwa hiyo katika kufunga, ndugu yangu katika imani, basi ni sababu ya kuzidi kuwa karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia funga ina faida ya kiafya, funga pia ina faida ya kiafya. Maana hii kula kula vyakula vinazidi sana katika miili yetu kiasi kwamba magonjwa yanakuwa ni mengi. Kwa hivyo tunapofunga kiasi kwamba tunapunguza baadhi ya vitu ambavyo havitakiwi kubakia mwilini kwa muda mrefu. Kwa hiyo bado pia hapa hapa duniani tunazidi kufaidika na ibada hii ambayo ndani yake kuna thawabu nyingi, ndani yake kuna kheri nyingi ambazo zinapatikana kama alivyoeleza Allah mtukufu, lakini pia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza hivyo. Kwa hivyo ni juu yetu ndugu yangu katika imani kuitumia fursa Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kuweza kuifikia Ramadhani, basi tumshukuru sana. Wenzetu waja wema waliopita, ilikuwa wengine wakiingia katika mwezi wa Ramadhani walikuwa wakisujudu sijidatu shukru, sijida ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuwafikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ilikuwa hawapotezi muda, bali walikuwa wakiutafuta ucha Mungu kikweli kweli. Lakini pia hata baada ya Ramadhani yale mazuri ambayo walikuwa wakiyafanya walikuwa wakiendelea kuyafanya. Walikuwa hawaishii tu Ramadhani kwamba maadam Ramadhani imekwisha basi na wao khairati mbalimbali pia zinakuwa zimekwisha. Ni lazima tuwe wa kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tukiwa wa kweli basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatukirimu neema ya ukweli pamoja na kuwa ni mashahidi, na mwisho wa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atatukirimu pepo yake ya Firdaus ya juu. Lakini pia tuitumie Ramadhani kumwomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atutatulie shida zetu mbalimbali na shida za wenzetu pia Allah Subhanahu wa Ta'ala azitatue. Ndugu zangu, kwa leo naomba niishie hapa.
Allah akijalia tutakuja kukutana siku nyingine katika kipindi kingine. Allah alipe kila la kheri kwa kufuatilia kipindi hiki ambacho leo tumekumbushana juu ya himizo la kufunga Ramadhani, lakini pia tumekumbushana juu ya adhabu kali kwa wale ambao wanaacha kufunga Ramadhani kwa maksudi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe Ramadhani na atujalie tufunge kwa imani na kutarajia malipo mazuri kutoka kwake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tusimame katika mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo mazuri kutoka kwake. Allah tukubalie funga mbalimbali tulizofunga na ibada mbalimbali tulizofanya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukirimu pepo ya Firdausi ya juu na tukinge na adhabu zake. Allah tuponye maradhi ambayo yanatusibu na atuondoshee majanga mbalimbali, atujalie tuwe watu wema sisi pamoja na familia zetu. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa shukran wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.